Aibana, tupo na Zenji Boy Aizon Mistari, ni rapper kutoka hapa visiwani Zanzibar. Leo tumepata nafasi ya kuongea naye na of course kuna mambo mengi ambayo yametokea kwenye game. Zenji Boy yuko hapa atatueleza kwa upana zaidi. Bana, inakuaje?
Fresh sana, nakuaje mzee?
Kama kaa atuonani.
Fresh. Tupo mishemishe tu za town nini penye huko na kule nini, lakini mambo yanaenda.
Bana Zenji Boy, upo Stone Town, hupo Stone Town? Wengi wanajiuliza hilo swali, bwana Zenji vipi, kwa sababu kimya na nini. Hata baadhi ya msanii ambaye yupo Stone Town pale, Brian ametoa ngoma, lakini Zenji hatujaona ile support kubwa kutoka kwake kuipush na vitu kaa hivyo kama ilivyokuwa mwanzo. Hebu tuweke wazi leo, mashabiki wanataka kujua nini kinaendelea kati ya Zenji Boy pamoja na Stone Town Records.
Kuhusiana na ngoma Brain bwana na push, nimepush teaser zake na mimi binafsi kama ulikuwa kwenye baadhi ya groups za wasanii Zanzibar nimekuwa nimemconvince mara kadhaa achia ngoma kwa sababu najua ndo muda wake, sio? Na sina tatizo na Brain Boy, lakini mimi sipo Stone Town Records kwa sasa. Zenji Boy ni rapper ambaye ana work mwenyewe kwenye njia zake. Nilikuwa before na appreciate, wala hakuna tatizo wala hakuna ugomvi wote, ila mimi tu sipo Stone Town Records, nafanya shughuli zangu mwenyewe. Na support chochote kizuri ambacho kitafanywa na Stone Town Records na watu wengine, kwa sababu sina tatizo lolote na mtu.
Inasemekana hapo kwenye kujiondosha Stone Town Records ni kwa sababu ya ushawishi. Kuna mtu fulani ambaye yupo nyuma ya Zenji ambaye, oh, hebu tutoke afu tufanye mambo zetu tuwaonyeshe wasini kina nani.
Hapana, hapana, ni time tu. Unajua mtu unapokuwa huwezi kuendelea kukaa nyumbani na wazee siku zote. Unahitaji wewe move on, uende ukaanzishe familia nyingine huko ambayo nayo itakwenda kukua, nayo itakwenda kutengeneza maisha mengine yaendelee, umeelewa? Nayo pia inaweza kwenda kusaidia hao wazee walio nyumbani. Kwa hiyo mimi nimeshakuwa enough, nimeona sasa nitafute mpango la kupanga mimi mwenyewe nisikae nyumbani. Alafu pengine nianzishe mahusiano ambayo yatakwenda kutengeneza familia mpya. Kwa hiyo ni hivyo, hakuna tatizo lolote, ila mimi mwenyewe nimeamua, nimeona tayari sasa hivi nishakuwa mtu mzima, siwezi tena kuishi nyumbani, basi nimeamua kuishi maisha yangu.
Kwa hiyo ni wewe ndo ambaye ulipeleka maombi ya kutaka kujiondoa kwenye lebo, na kuna labda payment zote ambazo ulitakiwa uzilete, kwa sababu tunaona mara nyingi hata upande wa mainland huko wasanii wanapotoka kwenye lebo, basi kuna kiasi fulani cha fedha wanatakiwa wakilipe kwenye lebo ili waweze kuwa huru kama solo artist.
Ni mimi mwenyewe.
Kwa upande wako imekaaje na Stone Town Records?
Inategemea na mikataba. Mimi sasa hivi sina mkataba na mtu yoyote na wala sijaacha deni lolote. Unaona maisha.
Kwa maana pesa zote bwana Masha amezipata
Pesa zipi?
hizo za kutoka kwenye lebo.
Kwani wakati ananipa nyinyi kuna mtu yote alikuwa anajua kwamba mimi nimepewa pesa na fulani?
Kwa hiyo Masha alikuweka pale kwa msaada tu kukusaidia, ama ilikuwaje? Yaani baina yako na Stone Town Records mpaka umetoka?
Labda watu wanataka kujua kitu kimoja ambacho ni cha muhimu. Unajua watu wengi wanaposikia swala la management wanajua wana akili zao zinakuwa zipo kwenye swala la pesa. Umeelewa eh? Si kila management ni ya pesa. Si umenifahamu? Na sio kila manager awe na pesa ndio muweze kufanya kazi. Umeelewa? Mimi na Stone Town Records kwa tuna work together, tunapambana, kila mmoja anapambana kwa namna vile ambavyo yeye anaweza. Maana mimi naweza kuwafikia watu fulani, mimi naweza kuwafikia watu fulani, tuna connect pamoja ndo kazi zinaenda, mambo yanaenda. Sisi hatukuwa na pesa wakati tunaanza. Umeelewa? Hata sasa hatuna pesa lakini mambo yanaenda. Si umeelewa? Kuna manager na kuna promoter au sponsor au mwekezaji. Ni vitu viwili tofauti. Ile ni management na record label. Umeelewa? In somehow tunafind kutafuta pesa pamoja tulikuwa na tukipata tunawekeza kwenye kile ambacho tunakifanya. Umeelewa? Kwa hiyo kwa kuwa sijaacha damage yoyote, ya nini mimi niondoke kwa kuacha pesa? Wakati sikuacha damage yote ambayo nimevuruga. Hakuna tatizo lolote ambalo limetokea wala hakuna masuala ya kifedha ambayo tuliwahi kufikia wakati kusema labda mpaka tufikie hatua tulipane. Kwa sababu binafsi yangu hata mimi sitaki kuongea sana. Nikisema masuala kwa niondoke management kwenye management nilipe, basi na mimi pia vile na deserve kulipwa.
Kwa maana yake Stone Town Records ilibidi kama kwa upande huo wao ndo watie mpunga kwa upande wako.
Iwe fair tu. Hata na mimi ni deserve kulipwa in any way. Kwa sababu sitaki kuongelea label, record label gani, sitaki kumuongelea nani, lakini in short ni hivyo kwamba mimi sasa hivi nafanya shughuli zangu mwenyewe na haikuwa na haja ya kumlipa mtu yeyote. Umeelewa? Zaidi ya ku appreciate kwa sababu mimi sikuwa yani sijui nisemeje, lakini hakukuwa na haja ya kusema sijui tulipane, tufanye. Mimi sina mkataba na mtu yeyote.
Sawa, mipango ya kazi imekaaje? Tumeona Morning Call imetoka na baadhi ya ngoma ambazo pia umeanza kuachia moja moja. I think ni kama mixtape umeachia kama sikosei. Imetoka na ngoma kadhaa zipo hapo. Upande wa kazi umekaaje?
Kazi ziko poa na ndo kama unavyoona tangu niko out Kuna release zinaendelea kusikika mtaani. Naendelea, kuna kazi nyingine ambazo nishafanya ma studio mbalimbali. Hapa niko na mipango mingine ambayo endelevu ya kuendelea kufanya videos na vitu vingine. Na kama unavyoona wewe umekuja Stone Town, umenikuta niko around Stone Town Records. Maana yake mimi sina tatizo la Stone Town Records. Si umenielewa eh? Na nilikuwa ndani humu ya studio. Nimetoka kwa ajili ya kufanya interview.
Unatoka umekuja chini. Yeah.
Na nikiondoka hapa nakwenda kwenye shughuli zangu nyingine zingine za kawaida. Kwa hiyo hakuna tatizo lolote. Labda nikuweke wazi wewe ambaye unaangalia, usije ukadhani kwamba Baba Zenji Boy katoka Stone Town Records kwa ugomvi, kagombana na nani. Hakuna ugomvi wote. Ni life tu kuendelea. Wacha life iendelee. Na hapa hapo ndugu zangu ambao wanafanya movement zao, ambao nawasupport, yupo Daddy Wizzy, yupo Brand Boy na wengine ambao wanakuja kufanya shughuli zao na kuondoka. Kwa hiyo we still supporting Zanzibar music industry na lengo ni kufikia pale ambapo mtu anatamani kufika yeye mwenyewe, au lengo kuona mziki wa Zanzibar unanyanyuka. Kwa hiyo siwezi kufanya kitu chochote ambacho kita let down industry. Kwa hiyo kwa hatua ambayo mimi nimechukua kutoka Stone Town Records, you should congratulate me kwa sababu na lengo ni kutaka kufikia huko ambako tunataka kwenda kufika wote kwa pamoja. Kwa hiyo ni kwa nia njema tu. Yeah.
Kuna msanii anaitwa Public bana. Mara kadhaa amekuwa akidis sana wasanii wa rap hapa Zanzibar. Mara kadhaa amekuwa akidis sana akitoa ngoma ambazo zinalenga moja kwa moja kwa wasanii wa hip hop hapa Zanzibar kwamba kama wamelala na vitu kaa hivyo. Lakini pia sasa hivi tumeona ametoka na diss nyingine kwa wasanii wa Zenji Flavor sasa ambao wanaimba. Ulipata nafasi ya kuisikiliza?
Hapana, mimi actually huwa sipendi kusikiza diss tracks. Kwa sababu mimi binafsi sio muumini sana wa diss tracks, si sana kufanya hata mimi binafsi. Na sitaki kumuongelea yeye, ila ikiwa kuna mtu amefanya hivyo maana yake ndio mtazamo wake ulipo hapo. Kwa sababu tunasema unachokimeza ndicho utakachokitema, sio?
Yeah.
Ukimeza chuki utatema chuki. Kwa hiyo pengine yeye ndio mtazamo wake wa mtoko wake atatokea kwa namna hiyo. Ya, kila mtu ana mtazamo yake. Mimi kama alikuwa akidis masuala ya marapa sijui na nini na nini, from 2022, 2023, 2024 hakuna rapa ambaye ameachia ngoma nyingi kama mimi. Kwa hiyo akitokea mtu akiwa na diss anasema sijui Ison Zenji Boy, sijui aachi ngoma, marapa wavivu, sijui nini, awatafute hao marapa wavivu, sio mimi. Au labda hizo ngoma ambazo zinatoka za diss hazinihusu mimi, hata kama natajwa jina langu, kwa sababu mimi najua ninachokifanya na nakwenda on time na nipo update kuliko rapa yoyote Zanzibar. Naweza kusema hivyo wazi. Kwa hiyo kwamba mimi ndo niko live, niko nisemeje?
Kwamba
Niko update, ni rapa ambaye yuko hai. Maana yake naonekana kila siku nikifanya release mitandaoni, kuna freestyle video clips zinatoka, kuna movement mbalimbali zinaonekana zikiendeleza live music na nini. Kwa hiyo nitafutie rapa mwingine anifanya kama mimi.
kwa maana hiyo hakuna rapa mwingine ambaye anafanya kama Ison anavyofanya.
That's it. Na ukisikia mtu ana diss kuhusiana na Zenji Boy, Ison Mistari, maana yake mzungumze, yani maana yake mic mpelekee yeye kwanza, muoje vizuri anaongelea juu ya kitu gani au juu ya engo ipi.
Sawa. Zenji Boy bana, mimi tena nakutana na mambo mengi. Watu wanasema bana Zenji ukimsikiliza anamkopi sana Fidi, Faridi Kubanda mpaka kufika hapa ni Fidi mtupu. Yaani ukimsikiliza Zenji kama bado hajajipata hivi.
Wewe unaamini hilo?
Ni watu wanasema huko.
Wewe unaamini hilo?
Naweza nisiamini, naweza nikaamini.
Sasa labda niwaambie kitu kimoja. Na narudia tena mara 10,000 kuzungumza hilo neno. Mimi nilifanya ngoma moja ambayo inaitwa Nani Nilimkosea, na nilifanya kwa flow ya Fid. Hiyo nasema wazi wazi mpaka mwenyewe akiwepo najua, na yeye anajua, na mashabiki zake wote wanajua. Nilifanya makusudi kwa flow ya Fid kwa sababu Fid aliwahi kuzungumza kwamba sauti yangu mimi ni nzito, ameiweza, ameshindwa Babu Ayubu. Kwa hiyo nilitaka kurealize, kumuonyesha kwamba hii generation iliyokuja sasa hivi ambayo yeye hakuitazamia, basi imeweza kufanya kile ambacho yeye anadhani hakiwezekani. Basi baada ya hapo mimi kuna ngoma ambayo nimetumia flow ya Fid na hakuna kitu ambacho mimi nilikuwa na kiignore, na ndio maana nafanya muziki wangu na muziki wangu wa taarab na nini na most of the rappers ambao wako very flexible kwa Tanzania naweza kujiadjust mimi kwa sababu mimi ni mtu ambaye anafanya muziki tofauti tofauti ambaye hata huyo Fid hawezi kufanya.
Okay. Kwamba Zenji Boy muziki ambao anaofanya Fidi pengine hawezi kuufanya.
Sio pengine hawezi kufanya, lakini mimi naweza kufanya anachokifanya yeye.
Ni hafanyi. Okay.
Sasa unapotaka kunikompea mimi na Fid, ni vyema umkompee Fid na mimi, kwa sababu mimi niko extra.
Okay. Kuliko Fidi.
Na pia wengi wanalinganisha hata baadhi ya mashairi ambayo unatumia kwenye nyimbo zako. Yaani mashairi fulani hivi kama yanalingana na Fidi, kwa sababu wengi wanasema Fidi ndo ametangulia, wewe ndo umefuatia. Kwa hiyo wanaona vile the way unavyoandika mistari kwenye ngoma zako, mbona kama napita kama Fidi huyu ndo mle mle.
Kwenye uandishi ni mada nyingine. Kwa sababu huwezi kuwa mwandishi mzuri kama uko na IQ ndogo. Umeelewa? Maana kama watakuwa wananifananisha mimi na Fidi kwenye masuala ya uandishi, it means kwamba IQ yangu sasa imekuwa kama Fidi yeye ndo ametangulia, mimi ni generation iliyofuata baadaye. Maana sasa mimi nimeshafikia ile pitch ya Fidi. Na bado kwa sababu naendelea kukua naweza kwenda beyond. Kwa hiyo mimi nashukuru kwa hizo feedback kuona kwamba okay, kama huyu ambaye anamtazamia ndo mwandishi wao mzuri, nimeshaweza kufika kwenye level yake, maana yake I can't go beyond.
Waafrika tuungane, Mazabe hiyo.
Aha.
Umefanya na G mle ndani mzee wangu. Ngoma kali sana, hongera sana. Imetoka muda. Nataka nifahamu baadhi ya wasanii wanaotoka ukanda huu wa huku visiwani Zanzibar wanalalamika sana wanapofanya collab na wasanii wa mainland kwenye upande wa supports, kama wasanii wa kule hawaingii 100%. Hata juzi tumeona pia Joh Makini hapa alikuwa akilalamikia sana hilo swala kwamba anafanya collab na mtu lakini msanii kama anakuwa haingii miguu yote hivi kwenye upande wa kupush ile ngoma ambayo ameshirikiana. Ulifanya ngoma na G Mazabe. Nataka nifahamu leo tuweke wazi kwa mara ya kwanza, pengine haukuwahi kuliongea hili. Ilikuwaje mmefanya na baada ya kufanya ile support ya kupush ile ngoma iweze kwenda, na imekupatia nini baada ya kufanya ile ngoma? G support yake ilikuwaje kwenye ile ngoma G Nako?
Kwa kweli support ya G kwenye Mazabe ilikuwa ni 100% kwa sababu alifanya kwa moyo na alipenda kile ambacho mimi nimekia, kwa sababu nilianza kufanya zile verse nikiwa studio, na wakati tunamconvince kufanya naye tulimtumia demo, akasikiliza kwanza, akaona yes, kuna kitu ambacho kimeongewa cha msingi na naweza nikafit kwenye hii. Kwa hiyo alijitoa asilimia. Mimi naona G Nako ni moja kati ya wasanii ambao wako sisemi niseme wako real, watu ambao wamenyooka sana. Ikiwa kama kitu hakiwezekani, hakiwezekani, ikiwa kinawezekana, kinawezekana kama Fid Q tu. Kwa hiyo nashukuru kwa upande wangu mimi nilikuwa nina bahati sana. Umeona bwana, ingawa mara kadhaa nilimconvince kufanya naye kazi kadhaa, lakini ilikuwa ni maneno matupu. Lakini once amesikia ile demo akawa familiar, na tumefanya naye audio, tumefanya video, umeona bwana, tumeshirikiana mpaka kwenye interviews, kusambaza nini, kuzungumza na wadau mbalimbali. Kwa hiyo mimi binafsi Mazabe imenifikisha mahali fulani, na nashukuru nimefanya video kubwa na inaendelea kuenda, inaendelea kuongeza viewers kwenye YouTube. Kwa hiyo yeah, I appreciate G Nako.
Sasa watu walitaka kuona mwendelezo wa hile. Tumetoka na G Mazabe, labda angefuatia fulani, angefuatia fulani, afu tumuone Zenji yule pale.
Unajua watu wengi tatizo mitazamo yao wanatazamia soko la Bongo Flava, wanatazamia Dar es Salaam au rappers wa Tanzania. Mbona rappers wako wengi? Mimi nishafanya na marapa Denmark, nishafanya kazi na watu wa Jamaica, nishafanya kazi na Waingereza wa Marekani. Lakini hizo watu wataki kuuliza, wanataka kuuliza mimi kwa nini sijafanya ngoma na Blue, sijafanya ngoma na nani? Mimi I don't focus with them kwa sababu wao wenyewe wanakopi wale.
Okay.
Sasa kwa nini mimi ni deal na wao au ni deal na soko ile ambalo wanalitazama wao zaidi? Wakati naweza kutazamia kwa wale wanaowatazama wao, kwa sababu most of the rappers au waimbaji wa Bongo Flava wao ni vivuli.
Okay.
I can't say that kwa sababu kama utafuatilia sana wao wanakopi kwa nani au wanapata inspiration kwa nani, ndio utajua kwamba wao ni vivuli. Maana yake wengi wao wanakopi na kupaste kwa wasanii wengine huko nje ambao wenyewe hawafahamu. Sasa kwa nini deal na hao wanaokopi nisi deal na hao wanaokopia? Sijui unanielewa? Kwa hiyo mimi kwa sababu nimeelewa naangalia other way. Lakini mashabiki wengi wa Zanzibar, wa Tanzania wanatazamia wewe ufanye ngoma na Blue, ufanye na Diamond, ufanye na nani ndio wewe ndio utakuwa star. Si kweli. Mimi nishafanya ngoma na watu wengi ambao wao kina Mondo wanawatamani wale.
Kama nani, labda mmoja tu ambaye ushafanya naye mzito.
Omar Perry ambaye yeye ni mtoto wa Lee Perry ambaye ni moja kati ya The Wailers. Yeye ni moja kati ya watu ambao wamerekodi ngoma za Bob Marley zote ambazo unazisikia sasa hivi.
Okay.
Sasa mimi nimefanya naye katika albamu yake ngoma yangu, ngoma ambayo tumeshirikiana ameweka kwenye albamu yake ambayo inaitwa My Life. Hakuna mtu ambaye anataka kupekua kuona huyu Omar Perry ni nani, Lee Perry ni nani, wanatazamia kina Mondi na kina nani. Mbona kuna watu wakubwa ambao wapo na wako willing kufanya kazi na wasanii local kutoka Afrika?
Sasa shida inakuja, wanasema mmelala sana. Hizo vitu ni nyinyi wasanii ndio mnatakiwa mvipush, mviweke kwenye social media, mviweke public ili hata mashabiki zenu wajue nini kinaendelea kutoka kwa rappers wao. Ila nyinyi sasa mna mute kimya.
No, hatujalala. Mimi niseme kitu kimoja. Most of the media za nyumbani wako focus ku download habari za Chris Brown, habari za Justin Bieber, Umeelewa? Na kati sisi wasanii hapa nyumbani tuna social media zetu, tuna social platform, tuna account zetu. Mimi ukiingia kwenye account yangu ya Insta utakutana na picha za Cassper Nyovest ambaye nimepiga naye. Na sijakutana naye Bongo alipokuja, nimekutana naye South Africa.
Nimekutana South, yeah.
You know? Lakini watu hawataki kuongea hayo. Wanasubiri Mondi kakutana na sijui na Cassper wapi pale sheli ya Mnazi Moja. Waseme oh, Mondi kakutana na Cassper, sijui wamekutana, wamepanga mipango ya kazi. We are faking. Mimi sitaki kufake. If someone kama anahisi kuna namna ya kuweza kupata habari kunihusu, atakuja kutafuta habari zangu. Lakini kama mtu anahisi haina haja, itafika right time wao mashabiki ambao wanasi kama sisi tumelala wataelewa kwamba nani kaamka muda gani. Me, I not never sleep bro. I never sleep in my life, in my career. Still working, na kuna kazi nyingi kali ambazo nimefanya na watu wengi wa nje kuliko wa ndani. Zipo nyingine ambazo nimefanya na kazi na watu wa ndani kama One Incredible nishafanya naye, nimefanya na P Mawenge. Nimefanya kazi na nilifanya kazi na zamani lakini na Beka yule Beka wa no, Beka Tatu nishafanya naye, nimefanya kazi na Mapunch BMB.
Beka title.
Yule Beka wa alikuwa kwa Moto Bendi nishaifanya naye.
Okay, Beka, yeah.
Na wasanii wengi wengine nimewasahau kwa haraka haraka, sio si rahisi kukumbuka, lakini wengi wa Bongo nimefanya nao, nimefanya na wasanii wa Kenya kama Heart and the Band. Umeona bwana?
Magoma yako wapi sasa hayo Zenji?
Mzee, mimi na ngoma nyingi ambazo unreleased kuliko ambazo ziko mtaani. Umeelewa? Ni masuala tu ya kimanagement yalikuwa yanaenda hivi, na ndio maana sasa nafanya niko nasimama mwenyewe na nafanya movement zangu kwa sababu nataka kuona mambo yanaenda na in any way itakapofika right time, kila ngoma ina muda wake. Hata kama nilirekodi miaka 10 nyuma. Kuna ngoma nyingi nimeziachia sasa hivi miaka 2023, lakini nilizirekodi miaka 8 nyuma huko. Kwa hiyo ni muda wake.
Kwa maana hiyo napata kuelewa sasa kile ambacho anasema management huenda zinabanabana sana wasanii wao, hata kwenye upande wa kuachia ngoma. Hilo swala hata Harmonize alikuwa analalamikia kipindi yuko Wasafi, alikuwa anasema anaruhusiwa kwa mwaka kutoa ngoma 3, kitu kama hicho. Lakini sasa hivi yuko mwenyewe as a boss, yeye ndo boss, anaweza kaachia hata ngoma 10 ndani ya wiki. Kwa hiyo ni ile swala ambalo alizungumza hapa management na nini, inawezekana pia Stone Town Records walikuwa kama wanakubana hivi kwenye upande wa uachiaji hata wa ngoma.
Ama si kusema kama alikuwa na bano, lakini mipango, kwa sababu unajua unapofanya kazi na watu wengi, mipango nayo inakuwa ni mingi na mikakati ni mingi. Kwa hiyo kuna nyakati nyingine unalazimika kupisha mambo mengine yapite ili yako yeye yajafuate baadaye. Sio, unanifahamu? Kuna wakati unalazimika ustopishe harakati zako kwa sababu unafanya kazi na watu wengi, uruhusu jambo la mtu mwingine katika watu wako liende ili mambo mengine yaendelee.
Mambo mengine endelee.
Ushanifahamu?
Yeah.
Sasa hivi sina mlolongo mkubwa sana, sina timu kubwa sana ya watu.
Kwa hiyo sasa hivi ambaye anamhitaji Zenji Boy ni anakuja direct kwa Zenji.
That's a fact. Ulikuwa unamhitaji Zenji Boy Hassan Mistari, tafute contact zangu zipo, social network zangu zipo, tuwasiliane, tajenga mambo, hakuna tatizo lolote. Mambo yanaendelea, wala sina tatizo lolote na mtu yote. Tafadhali msije mkazungumza kwamba oh, Zenji Boy ukajitoa Stone Records ana beef na nani, ana beef na nani. I don't have beef, sijawahi kufuga chuki hata siku moja kwenye moyo wangu. Namshukuru Mungu na Mungu atajalia mashirikiano, ataendelea kushirikiana na kila ambaye anataka kushirikiana na Zenji Boy.
Na ni Poza ndo ambaye anamiliki Zenji inasemekana.
Hapana, Zenji Boy amilikiwi na mtu yote, anamilikiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala only.
Kwenye upande wa kazi hizi kama walivyokuwa wakimilikiwa na Stone Town Records, sasa hivi inasemekana huko mitaani Poza ndo ambaye yuko nyuma ya Zenji.
Hapana, hata Stone Town Records haikuwa kunimiliki, nilikuwa nafanya nayo kazi. Mimi sijawahi kumilikiwa na mtu yote. It's a free man forever.
Bana, tumalizie na mashabiki, rappers wenzio wa Zanzibar na watu wote ambao wanaipendelea hip hop ya hapa visiwani Zanzibar.
Mi kimsingi ni kwamba tuongeze juhudi ya kufanya kazi, tupambane, tuongeze juhudi ya supporting, social network promotion na kila kitu. Kimsingi yani tufanyeni kazi, kwa sababu kazi ndio zitaongea zaidi kuliko hizi mic ambazo tunasogezewa mbeleni. Kazi yani ni muhimu zaidi. Tufanyeni kazi, inshallah Allah atabariki.
Bana, big time.
Big time.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.